Mchezaji.
Labda unaweza kutupa aliwahi kumfunga timu gani goli nyingi?
Sio aliwahi kumfunga huyu hapa ni Mfaransa. Wewe naye usifanye mimi klabu ije ni mind.
Alitaka kumfunga,
Hivi vitu anatakiwa kaviseme hali. Jana wewe hujauliza vitu vya msingi.
Aliwahi kumfunga nani goli nyingi? Labda goli zake zinaanzia ngapi?
Nakwambiaje? Rekodi yake tunayo. Goli zake zikiwa chache sana ni tatu.
Ni chache tatu.
Tatu. Lakini yeye ni muumini wa goli nyingi. Ukisikia mtu amekula chuma 3, 4, 5, 6, alishawahi kumpiga mtu goli 12 unaambiwa.
Goli?
Goli 12 kocha huyo.
Goli?
Tena yupo kwenye goli la 9. Yeye kiti cha moto. Hey, hey. Anaelekeza huyo.
Hilo ndo kocha Ambalo limetua tayari.
Mfaransa huyo. Hey. Ah, hatari. Kijana mdogo huyo unaambiwa.
Ana miaka mingapi?
Kwanza ni kocha mchezaji. Miaka 35. Kocha mchezaji. Ukimletea ushenzi anakukaa hapa.
Unaweza kuambia tu alikuwa ligi gani labda?
Aishapita ligi tofauti tofauti mpaka South Africa.
Ya mwisho.
Mpaka South Africa amefika. Mamelodi pale kafundisha. Wewe bwana usinitake mimi nikaanza kuongea vitu bana.
Vuta ni kuvute, usajili unaendelea.
Ndio.
La huku la huku la huku la huku. Mchezaji sio alipelekwa huku kwa mkopo, huyu alikuwa wapi? Huyu wa kwetu saizi. Kapteni wa Simba Sports Club Mohamed Zimbwe anahusishwa kutua da Young Africans.
Anahusishwa. Sawa. Kama anahusishwa na wakimchukua viongozi wetu, mimi nitafurahi kweli. Kwa sababu ni kuwakera. Ndio. Sababu ngoja nikwambie kitu. Kuna wachezaji nyinyi hamjajua. Kuna wachezaji wetu sisi wako kwao. Yaani ule mwili unauona huko Simba, lakini roho yake iko Jangwani pale. Kitovu cha familia kiko pale. Wewe unakuta mchezaji baba yake Yanga, mama yake Yanga, dada yake Yanga, shangazi yake, sijui bibi yake Mzanani, wote wale Yanga. Wewe nani ubaki?
Kwa Zimbwe familia yake yote ni Yanga.
Asijasema Zimbwe, ile umesema wewe.
Labda tusaidie.
Wewe unataka ngoja, unachotakiwa kuniuliza niulize. Yule mchezaji aliyesemwa na Ali Shaban Kamwe kwamba wamepita naye shwa ni nani? Tujadili mimi na wewe. Wewe bwana usinitie ubaya.
Kwa hiyo yani kwa kauli yako unavyosema kwamba babake, mama, ukoo mzima ni Yanga. Kwa hiyo ina maana hata Zimbwe naye yuko mle mle.
Sina maana hiyo. Nasema kuna baadhi ya wachezaji unakuta koo zao zote ni Yanga. Sawa. Na wengine wanaitamani Yanga. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo mimi kwangu mimi binafsi kama atakuwa ni Zimbwe nitafurahi, nitashukuru Mungu, lakini ninabaki kusimama pale pale kwenye kiulizo. Yule mchezaji ambaye msemaji wetu kasema ni mchezaji wao, tumepita naye shwa, ni nani? Mimi najiuliza hapa ni nani? Itakuwa Azam kule au itakuwa huku kwa Makolo au itakuwa wapi? Na lazima Yanga apite na mchezaji yoyote, kwa sababu sasa hivi katika ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati wachezaji wengi wanatamani sana kwenda kucheza Yanga. Sana, wengi. Wapo watu wanakwenda kwa viongozi. Mimi mwenyewe wachezaji takriban wawili watatu wa kutoka kwa Simba pale wananifuata, wananiambia vipi nikitaka kufanya hivi na hivi na hivi naweza nikapata nafasi. Naambia muone kwanza wale.
Kuna watu hawajakusikia vizuri. Sema kuna wachezaji wa Simba wakitaka kwenda Yanga wanakufuata.
Kuna wengine walinifuata mimi. Wanatamani kucheza pale.
Uwezo Hata mmoja au namba yake.
Tunafanyaje? Wewe.
Namba yake hata moja basi mgongoni.
Wewe sasa hivi wamevurugwa, wanaweza kupiga mtu. Utatekwa hapa.
Au hata mahali wanapokaa.
Achana na namba, wewe tambua tu mchezaji wao. Hakuna mchezaji asiyetamani raha zinazopatikana pale. Wachezaji wanatoka Amani Zanzibar. Kwenye michuano mikubwa hawana hata 100. Unawatoa hapo unawapeleka Tabora. Wanatoka hapo wanakwenda kwa SGR. Wanafika Dodoma wanapaki. Wanasubiri basi la kuwapeleka Tabora. Wakati huo Yanga anachukua mwewe Air Tanzania hao. Wanakuwa wanaangalia angalia, wanapishana na malaika wa heri mbinguni pale. Wanapishana na malaika wa heri mbinguni au wanatumbukia wanakokwenda.
Kizinga, msimu umeisha, tunaanza msimu mpya na unashiriki mashindano ya kimataifa klabu bingwa msimu unaokuja, unatuwakilisha Young Africans. This time jana tulimsikia rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi akisema kuwa malengo ya klabu ni kuishia hatua ya makundi. Msimu uliopita ukuweza kufika makundi, lakini anakuambia target line yake ni makundi. Je, imekaaje kitaalamu kwa klabu kubwa kama Young Africans kwamba malengo yake alionayo ni kuishia makundi?
Kwanza umesema hatukufika makundi. Hapana, msimu ulioisha tumeishia makundi. Sisi, mimi naungana naye sababu Malengo kwanza yanatakiwa yawe yaanze hapa mwanzo. Ukimwona mtu yeyote anasema target yetu sisi ni kuvuka robo kwenda nusu fainali, ikiwa hata makundi hajafika, mpe pole, kwa sababu uwezo wake ni mdogo wa kufikiri. Anatamani vitu vikubwa ambavyo huenda hata asivikute kule mbele. Kwa hiyo matamanio yetu sisi ni kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Za Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa bado.
Ni rais wa klabu yetu. Wewe bwana wewe. Huyu vipi huyu?
Sawa sawa.
Rais wa klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans.
Ulitoa cheo kingine pale mbele.
Kile cheo nimempa mimi, Mheshimiwa Rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na klabu zote za barani Afrika ndio mwenyekiti wao na mheshimiwa. Na nikwambie kitu usichokijua, CAF wameongeza thamani ya malipo ya pesa za mshindi wa michuano ya CAF. Uongo kweli? Tuna kila sababu wa Tanzania na Wanaafrika kwa ujumla kujivunia uwepo wa Engineer Hersi kama rais wa vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi chini ya uongozi wake ndo amekwenda kuongeza thamani ya pesa za mshindi wa fainali ya shirikisho na fainali ya klabu bingwa. CAF wanaongeza fedha kwa sababu ya Engineer Hersi. Sio, umeelewa? Yaani Engineer Hersi raha alizotupa sisi Yanga ameona ziende zikawafae na Wanaafrika wote, anakwenda kuongeza thamani ya ongezeko la fedha Afrika.
Kizinga, Tusaidie kwamba Engineer Hersi ndo amesababisha ongezeko
la fedha
kivipi?
Engineer Hersi, kumbuka huyu ni rais ambaye ameviunganisha vilabu vyote. Ukiwa una jambo ambalo unataka kulifanya CAF, lazima uwasikilize na hao wanaomiliki vilabu vyote barani Afrika unavyoviongoza wewe. Wanasemaje? Engineer Hersi pamoja na uongozi wake wanalipeleka jambo CAF kwamba tunaomba ongezeko la thamani ya pesa kwa vilabu vitakavyokuwa bingwa na vilabu ambavyo vinashiriki. Lakini CAF wanaangalia hoja za Engineer Hersi, wanaona zina mashiko, wanaamua kupitisha kutoka kwenye 500 kufika mpaka 100 mpaka 1000. Sio, umeelewa? Kwa hiyo thamani kubwa ya fedha za mshindi wa kwanza wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho ameipandisha Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Young Africans. Tumpigie makofi kidogo tafadhali.
Tutampigia mashabiki. Bwana kwenye amna bana, jana Rais Ali Kamwe msemaji alisema kuwa mnamtamani sana Simba Sports Club katika mechi ya siku ya Mwananchi. Alikwe kama mgeni rasmi akisema kwamba ni ya tano barani Afrika kwa ubora. Simba ni timu kubwa.
Ya, nami nimeungana naye. Unajua Ali, nyinyi hamjamjua vizuri sana. Ali ana huruma sana. Ali ana huruma sana, na miongoni mwa watu ambao wanawapenda mashabiki wote pamoja na Ali. Ali kuna wakati anawaonea huruma na amewashauri kitu cha msingi sana. Wewe uko nafasi ya 5 barani Afrika, usihangaike kwenda kuwaita Asante Kotoko ya Ghana, kwenda kuwaita ASEC Mimosas kutoka ukapata gharama kubwa na hela una, kutokana na uwezo wa timu yako, basi hapa kuna mbabe wako. Lengo la kuwaita timu za nje ni kutaka kujipima uwezo wa timu yako, si ndio? Nendeni mkajipime na sisi, msipate gharama ya kutuma tiketi za ndege sijui nini. Hapa hapa Dar es Salaam Africans tupo hapa, na sisi kwa moyo mmoja tuko tayari kushiriki mchezo wetu dhidi ya Simba. Tuko tayari kwenda kucheza siku ya Simba Day, na twende tukawaongezee na mapato pia. Tutaujaza ule uwanja mpaka watu watakosa sehemu ya kukaa siku ya Simba Day, na tutawaomba viongozi wa Simba, wale mashabiki waliokata tiketi zao mkawaambia watakwenda kuzitumia siku ya Simba Day, hapana, zile achaneni nazo, kateni zingine, tutakuwa wengi, kateni zingine tukaujaze Benjamin Mkapa.
Tarehe 25 mlishindwa kuujaza mchezo wenu, mje muweze kujaza wa Simba Day.
Nimekuambia Simba Day huwa watu wanakuwa wengi, watu wa Simba, na sisi tunakwenda kuongezeka, tunakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo tutajaa mpaka pale uwanja wa Uhuru kama wakitupa nafasi ya kwenda kuwapa challenge kaka zetu wale. Si wao wako nafasi ya 5, sisi tuko nafasi ya 10 na ngapi huku? Hakuna haja ya kwenda kutafuta sijui Mamelodi, sijui Kaizer Chiefs, sijui nani. Sisi tupo hapa, unaenda kuhangaika hiyo vipi?
Hivi labda Kwenda kwenye kumalizia malizia, unafikiri Simba msimu huu kilichomfelisha ilikuwa ni kitu gani?
Simba hajafeli.
Unakiri kwamba
Simba.